Bwana Yesu asifiwe. Katika moja ya vitu ambavyo vinatufanya kwamba tunafeli, na moja ya vitu ambavyo vinaturudisha nyuma ni pale ambapo tunashindwa kukiri kitu ambacho ni sahihi sisi wenyewe. Ukisoma katika Mwanzo mlango wa kwanza, Biblia inatuonyesha vyema kwamba Mungu aliumba kwa kutumia kinywa, kwa sababu kila kitu alichokifanya alitamka kikawa, alinena ikatokea. Sasa ukijaribu kutazama pale makini kwa makini, unatambua sio nguvu ya mikono ambayo inatuwezesha, bali ni nguvu iliyoko katika kinywa. Kitu gani ambacho natamka, kitu gani ambacho nakisema, kitu gani ambacho nakitisha. Ukiweza kujua nguvu ambayo ipo juu ya kinywa chako, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo ambayo ni makubwa na ya ajabu, tofauti na ulivyo na vile ambavyo unaweza ukatarajia, tofauti na vile ambavyo unaweza ukategemea. Hebu jifunze kutamka vitu ambavyo vinabeba mamlaka na utiisho wa kiungu, vinabeba ushindi na uwezesho mpya. Angalia kitu gani ambacho nakitamka kutoka juu ya kinywa chako. Biblia inasema hivi, umetegwa kwa midomo, kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo kila ambacho unakitega, unakinena, kinabeba kama silaha, kinakuwa kama ni nguvu ya wewe kushindwa au kushinda, inakuwa inautishwa kuamua wewe ufanye nini au usifanye nini. Hebu fikiri kwa makini na utafakari. Ni mara ngapi ambapo unanena neno ambalo linakuangusha? Ni mara ngapi ambapo unajikatisha tamaa? Ulishawahi ukajifikiri na kujigundua, ukakutazama kwa makini na kujigundua kwamba moja ya mtu ambaye ni mfariji sana wa ajabu sio mzazi wala sio ndugu wala mshauri. Hapana, mshauri wa kwanza na mfariji wa ajabu ni wewe mwenyewe, pale ambapo unasimama kusema ninaweza, pale ambapo unasimama kusema inawezekana, pale ambapo unasimama kusema nitashinda na nitafika mahali fulani. Kadri unavyonena vile huwaga inakuwaga inaleta inspiration kubwa sana, tofauti na ukiambiwa na mtu mwingine. Wakati mwingine tunapita kwenye mazingira ambayo si ambayo yanatusapoti kujifariji au kufarijiwa. Ni mazingira ambayo tumezungukwa na maadui. Kila ambacho tunakifanya hakionyeshi impact, hakionyeshi kwamba kinafurahisha watu. Tunajaribu kufanya mazuri lakini watu hawayaoni. Sasa hiyo isikupe shida kwamba unatumia nguvu kubwa na watu bado still hawaoni. Nini cha kufanya? Embu jifunze wewe mwenyewe kuwa ni kiongozi na mwamuzi wa furaha yako. Biblia inatuambia kwamba furaha inaanzia ndani yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe ndani yako hujaanza kujitamkia maneno ya kushinda, usitegemee mimi Mwalimu Kevin nitakuja nikupe maneno ya ushindi. Maneno ya ushindi yanakuwaga na nguvu pale ambapo yanatokea ndani ya moyo wako. Bubujiko la ushindi vinaanzia ndani ya mioyo. Sa kama mioyoni mwako hakuna bubujiko lolote la ushindi ambalo linakuja mpaka nje kupitia kinywa chako, uwe na uhakika kwamba itakuwa ngumu sana kufanikiwa. Biblia inatuambia kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Kwa hiyo kama mimi nikikuinspire, nikakushauri, nikakufariji, kama ndani yako hakija kutoka faraja ukakitamka, basi uwe na uhakika utazidi kuwa unajisi, kwa sababu kile ambacho unakitamka juu ya kinywa chako ndicho kinachokuchafua. Hebu badilisha mitazamo yako, badilisha jinsi unavyonena, badilisha mipango ambayo unayo, badilisha jinsi ambavyo unafikiri, badilisha jinsi ambavyo unaamua, badilisha kila namna ambayo unaona kwamba hii inaleta tofauti, inaleta impact na matokeo ambayo mimi hayanijengi na hayanistahili. Mwamuzi wa kwanza na dereva wa kwanza wa maisha ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umia kwa ajili ya maisha yako. Wewe mwenyewe Fanya maamuzi ya kubadilisha maisha yako ambayo kesho na kesho kutwa yataleta faida, yataleta ushindi, yataleta uzima. Na Mungu akusaidie sana katika kwenye kulitafakari hili, na ninakuachia neno hili na Mungu akuwezeshe katika kuona sawasawa na utukufu wake katika jina.